Pia kama wana mtu wao wa kufanya analysis, akiangalia mechi tano za mwisho za Simba, inawezekana kama anakosa ile picha ya kwamba hawa watu wako vipi, labda ukitoa na advantage labda misimu iliyopita. Kwa hiyo ni eneo la kwanza, kwa maana kwamba inaweza ikawa ni advantage kwao. Kocha Pablo maybe akaja na mbinu ambayo inaweza ikawa ni surprise kwa kocha wa ASEC, lakini hizi ni mechi za kimahesabu.
Sawa, mechi za kimahesabu. Kasuga, unadhani pamoja na Omari pamoja na Noah Mwagosa, mnadhani kuna revamp ya Simba katika michezo hii ya kimataifa?
Mimi binafsi yani manake kuna
Revamp how, kwa maana ya kwamba
Turning back, kurejea,
kurejea kwa form kwa sababu yes.
inaweza ikawa surprise.
Na mimi binafsi sitakuwa surprised kwa sababu Simba wamecheza mechi mbili, wameshinda mechi mbili huku wakiwa hawajacheza ama kuutawala mchezo, mechi mbili za ligi hapo nyuma.
unaiamini?
Kwa hiyo wana uwezo sasa, Simba ina uwezo wa kushinda hata wasipocheza. Timu kubwa mara nyingi huwa inacheza, inashinda, inacheza, inashinda, inacheza, ikiwa sawa inatawala. Mara nyingi ndio timu kubwa zinafanya hivyo. Ikionekana kutawala haiwezi, itaucheza mpira then itakufunga. Kushindwa kutawala na kucheza mpira, timu kubwa siku zote inashinda kwanza, alafu inatafuta namna ya kucheza. Kwa hiyo michuano kama hii, na uhakika Simba wataenda kwanza kushinda kabla hawajacheza ama hawajatawala.
Omari, kabla hujaenda mbali kwenye eneo la kushinda, wakati nimeongea upande wa wao kutokuwa na ile clear picture ya timu bora ya Simba, kuna eneo ambalo Simba wao wenyewe inawezekana hiyo mpinzani akapata tabu, lakini wao wanaingiaje?
Sawa. Yes.
Kwa michezo kadhaa, mfano kama mechi na Dar City tulisema Simba alitawala, alitengeneza nafasi, alifunga kadhaa, nyingine nyingi alipoteza.
Tuiweke kando hiyo.
Lakini mechi dhidi ya Mbeya Kwanza, ukiangalia ile mechi kwa statistics, si ndio? Simba alidominate ile game, kwa maana kwamba muda mwingi aliuchezea mpira yeye, alikuwa nao yeye.
Alikuwa na namba bora kwenye haukuwa na faida.
Sasa ndio nakuja huko Mali, kwenye eneo la mwisho la kwamba mpinzani kwenye mechi kadhaa alimwacha Simba acheze mpira, si ndio?
Ndio.
Sasa hapo hujatawala kitaalamu, hujatawala kama uliachiwa umiliki mpira alafu hukufuatwa,
Sasa Omari, utawala tunaozungumza hapa, muda mwingi nani yupo na mpira?
ukiwa una faida gani? Unajua football huwa lina end point, sio?
Muda mwingi nani yupo na mpira? Yes.
Tunategemea mtu asiye na mpira awe anafanya kazi tatu.
Yes.
Awe ana press, awe ana cover, awe ana guard. Lakini kama mtu akiwa hana mpira anaanza kufanya coverage na kuguard, alafu ukimfuata anaondoa coverage, ana guard na block tatu zote nyuma, manake wewe unaweza ukawa na namba bora sana lakini usiwe na end point. Hivyo wewe hujatawala mpira.
Sasa Omari, kwani hapa tunazungumza kutawala mpira katika hali ya kawaida? Labda kwa tafsiri yangu mimi, kwa sababu kuna ile inakuwa ni opening game, si ndio? End to end attacking.
Yes.
Maybe muda mwingi mimi ndo na umiliki mpira. Mfano labda kama finali ya Champions League, Chelsea na Manchester City, si ndio?
Na Manchester City.
Kuna time ambayo Man City ukiangalia kwenye ball possession aliongoza.
Yes, alikuwa anaongoza, lakini pia Chelsea hawakupaki basi.
Lakini Chelsea yeye of course hawakupaki basi.
Alienda kwenye mid block, alikuwa na cover, ana press ikitokea muda.
Si ndio ile ambayo nimesema kwamba inawezekana sijapaki basi. Ni opening game, si ndio? Kila mtu kaufungua uwanja.
Wachie kwamba wacheze. Yes.
Lakini mimi naumiliki mpira kwa
Hapo
Mpira.
muda mwingi, si ndio?
utakuwa umetawala.
Si ndio naumiliki mpira kwa muda mwingi. Na Chelsea namna ambavyo walicheza kwenye ile game, waliamua ku give up position, lakini walikuwa na maeneo yao ya kuwini mipira mapema, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo kina Kai Havertz, kina Timo Werner walicheza kwenye ile game, ilikuwa ni unaweza kusema ni high pressing in terms of position, wachezaji unaona wapo kwenye maeneo.
Sawa, twende kwa Simba Kasuga.
Sasa wakati nazungumza kwa Simba, Mbeya Kwanza alitengeneza low block juzi hapa.
Tusimchanganye mwananchi wa kawaida.
Simba akawa anapiga pasi, anajaribu kupenetrate, walitengeneza nafasi kadhaa ambazo walishindwa kuzitumia, hususan kipindi cha kwanza, si ndio?
Pasi. Ndio.
Lakini issue ambayo ilikuja at the end ni kwenye usahihi wa matendo, end product, ndiyo issue ambayo nilikuwa nataka niigusie kwamba ASEC inawezekana akapiga hesabu za away kwa rekodi ya nyumbani ya Simba ni nzuri, lakini ana approach vipi, si ndio?
Ndio.
Huu mchezo Simba hasa kuwa clinical kwenye nafasi ambazo watazipata, kwa sababu ASEC itakuja na tahadhari. Hapa ni Dar es Salaam, uwanja ushakuwa maarufu barani Afrika, namna ambavyo Simba wamekuwa wanautumia vizuri. Ana approach vipi ASEC? Anaweza akaja kwa tahadhari. Sasa ASEC ikija na tahadhari, naye pia labda akaweka ile mid low block. Question mark ambayo mimi najaribu kuitengeneza hapa ni eneo la ushambuliaji la Simba na kwenye eneo la kiungo cha Simba kwenye kucreate nafasi, na kama zikitengenezwa kuwa clinical ni moja kati ya issue ambayo inaonekana kuwa ni ngumu sana kwa Simba kwenye